Acha Mungu wa mabwana uweze kujidhihirisha Bwana katika hii maono. Kamwambia Musa ateue viongozi. Alipoteua Bwana, kafanya kazi yako Bwana kulingana na mapenzi yako, na hata mitume wako Bwana waliteua viongozi wakafanya kazi. Mungu, neema yako inatosha katika maisha yao. Hekima Mungu wa mabwana wanahitaji, hawataweza bila hekima Bwana. Maarifa wanahitaji, wajaze na Roho Mtakatifu. Leo wakati wenye ulichagua mitume wako, niwaambia waweze kwenda, waweze kungojea msaidizi. Nao Mungu anahitaji msaidizi katika hii safari, maana tuna changamoto mbele, tuna watu watapinga hiyo Injili, tuna watu watapinga hayo maono, lakini utabaki kuwa mshindi Bwana. Utawapatia ujasiri, utawapatia maarifa Mungu kwa ajili ya kushinda yale majaribu katika jina la Yesu Kristo. Umeinuliwa wewe ndiye Mungu Bwana, unatenda mambo ya ajabu. Wale watumishi watakaotumika mahali hapa, waimbaji Bwana, acha Mungu uweze kuwaweka katika viwango zingine katika jina la Yesu. Wanakuhitaji Bwana, hakuna kama wewe Mungu wa mabwana. Waendapo warudipo, Mungu uweze kuwabariki Bwana katika kazi zao, wabariki katika Mungu wa mabwana, biashara zao wabariki. Kasema kwamba utabariki kila mtu, utamsawadia kulingana na kazi ambayo alifanya, wasawadie kulingana na kazi zao Bwana katika hii safari. Asante maana umeinuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.